Fanya masamba darasa kwa ajili ya kupanda, kupalilia, kuweka mbolea. Ni pamoja na yote hayo. Kwamba tumevamia viwavi jeshi, lakini tunaweza tukanunua madawa pale madukani, tukaja tukafanyaje? Tukapulizia wakaondoka. Kwa watu watajua ala, kumbe ukinunua dawa fulani, ukipuliza tatizo itafanyaje? Linaondoka. Kwa nakuomba bwana kilimo wa kata, jitahidini mtafute mko madukani, mje mmwagilie kwanza, waone mnavyomwagilia, inavyochanganywa. Hilo ni jambo muhimu sana.
Ndio mheshimiwa.
Yes. Tumisha taarifu Wizara ya Kilimo wanafahamu. Timu iko ya Wizara ya Kilimo wanafanya assessment, wako Iramba, wako Mkalama. Of course nilikuwa sijui kama Singida DC wamefika, kwa sasa nitaenda nitawaambia ili waje. Lakini wakati tukisubiri tuyanue yale madawa ya madukani, wasio hela nyingi, ili tuanze kuokoa mazao yetu.
Diwani wa kata ya Mudida Omari Mande amemwomba mkuu wa mkoa kuangalia uwezekano wa kusogezwa karibu mbolea ya ruzuku ili wananchi waweze kuinunua na kuitumia kwa urahisi kuliko kuifuata mbali kiasi kinachopelekea kuacha kutumia mbolea kutokana na sababu hiyo.
Sisi tuna ghala letu hapo ambalo liko wazi, halilipiwi wala halifanyiwi. Likiletwa maeneo yenye rutuba yanayoweza kulisha halmashauri na mkoa pia ni haya, na ni eneo ambalo liko pembezoni, na umeona kwa asilimia kubwa watu wamejitahidi kulima, na mkuu ni kuhakikishia alizeti milimwa nyingi, na hasa maeneo ambayo yanaonekana hayajaota ndio ya alizeti. Maeneo ambayo yameota kwa asilimia ndi mahindi, lakini alizeti maeneo ambayo hayajaota ni makubwa sana. Wamepanda nyingine inaota na nyingine bado. Kwa hiyo tusaidiwe mbolea hii ya kukuzia ili wakulima waweze kufaidi vizuri.
Kwa mantiki ya kulima kujifunza, kwa sababu kuna wengine wanasemaga alizeti hutakiwi kuwayosha kulima, yani ilimwe mwishoni, lakini nipanga kwamba nikipanda hii ipandwe mapema, lingine lipandwe katikati, lingine mwishoni, ili kuwa na variation ya wale watu kufanyaje kujifunza.